Wako sawa yale kwamba Kenya ni sawa na Tanzania, wachape bakora. Huyu mwanamke mjinga kabisa, takataka huyu, mbwa huyu.
Oe Tito, Tito, unasikia?
Naam.
Kwanza mimi nikwambie kitu ipo hivi. Yaani katika kitu ambacho ukijui, katika ujinga ambao huyo rais wa Kenya Ruto hawezi kufanya na hawezi kufanikiwa ni kusema aanze kuleta huo ujinga wa Samia anaofanya huko Tanzania, kwa sababu wale wa Kenya wamevurugwa, Wakenya wamevurugwa kuliko hata sisi tunavyojua huko. Wale wamevurugwa, wale huwezi ukateka watu, umeteka watu wa kwanza, wa pili, wa tatu, umeua, alafu watu wakakaa kwa kimya.
Oh,
Mbona watakichafua nchi nzima mpaka utashangaa. Aenda kafanya ujinga nani Kenya? Ajaribu tu aone. Ruto mwenyewe anawajua wa Kenya, anawajua watu wanaowaongoza, anawafahamu vizuri. Yaani ateke mtu wa kwanza uwe, wa pili waue, watatu waue, alafu wakijitokeza polisi wanasema kwamba hawajui. Kwamba ni watu wasiojulikana. Wewe, sio kwa Wakenya wao unaojua.
Watajulikana kesho, watajulikana kesho mapema.
Yaani wewe yule Ruto hawezi kwenda kufanya ujinga na lengo na mimi niligundua lengo la huyu Bimsumi. Lengo lake alitaka ni kama alitaka kumshawishi huyu Ruto amkabidhi, yani wakabidhiana, yani amkabidhi wale wanaharakati ambao wa Tanzania ambao wako Kenya, amkabidhi na yeye kama kuna watu ambao wako Tanzania amkabidhi. Ndo ilikuwa lengo lake.
Kwa nimesikia kwamba wamechimba biti, ole wake watoe.
Sasa yani na hiyo ndo ilikuwa lengo la nani la Bimsumi kwamba eti hao watu wanaosumbua sijui nini tuwachape viboko na viboko vyenyewe ni risasi, sio viboko ambavyo vya kawaida watu wanavyofikiria, ni risasi au kuwaua ndo viboko. Sasa kitu ambacho hawezi kufanikiwa Ruto ni kusema aanze kufanya ujinga ambao Samia na CCM wanachotufanyie huku Tanzania huku, yaani hawezi kufanikiwa, hawezi kufanya ujinga.
Na inawezekana ile hotuba ni takataka. Amekuja Tanzania, hotuba ni takataka, imeishia hapo pa Tanzania, akifika Kenya naendelea na mambo mengine.
Yaani hawezi kufanya ujinga na Ruto kama anataka
Kwa sababu hotuba gani wewe, rais wa nchi umemkaribisha mgeni, unasema wananchi wapigwe bakora, sawa ni risasi. Hivi kuna rais kichaa unaenda unahutubia mbele ya mgeni unasema wananchi wapigwe bakora. Una akili timamu wewe? Analiaibisha taifa wewe, anaonekana kabisa ni mjinga.
yule hana akili yule.
Yaani pale pale ile kamati iliyokuja na Ruto tayari wameshamtathmini, wanaona "Ah, huyu rais ni mjinga."
Unaona kuna Mtanzania ameandika hapo chini comment kwamba yule rengo lake anaomba Ruto ampe ruhusa aje Kenya, yani aende Kenya kututeka. Basi anaonekana yupo ni Mtanzania lakini yupo Kenya, aje Kenya kututeka sisi tuliopo Kenya. Sasa mimi nachosema ni kwamba katika kitu ambacho Bimsumi na Ruto hawezi kufanikiwa ni huo ujinga. Yaani wakijaribu kufanya ujinga, Wakenya watamuonyesha moto, watamshow, yaani watamuonyesha moto vibaya mno. Eh? Ukitaka kuelewa akili ya serikali haramu ndo hiyo sasa, akiwa na Ruto. Kwanza Ruto mwenyewe, yule Ruto mwenyewe Wakenya wamtaki, yaani hawamtaki na wampendi. Walishamwambia yeye ni one term. 2027 Wakenya wamesha hapa au watahakikisha Ruto harudi madarakani. Kwa hiyo maana yake Ruto alikuja Tanzania na alishagundua Wakenya wamtaki na watamrudisha madarakani. Alikuja Tanzania kuja kumwomba ushauri Bimsumi namna ya kufanya arudi madarakani.
Nimeona klipu moja, nimeona ule ni upumbavu. Nimeona ule ni upumbavu. Eti wabunge wako busy eti wanamwombea Ruto ashinde uchaguzi mwaka ujao. Nimecheka, unajua, nimecheka ikaambia hivi hao wabunge wa CCM wana akili timamu kabisa, wako busy eti wanamwombea dua. Wameshindwa kujiombea dua wao walioingia madarakani kwa kumwaga damu za Watanganyika, wanaenda kumwombea Ruto wakati wao wenyewe ni vibaka.
Yule Ruto tayari Wakenya washamwambia ni one term, hana huo uwezo. Yeye alichokifanya hapa alikuja kuomba nani mbinu ambayo Bimsumi aliitumia kutuua sisi Watanganyika.
Ili auwe wa Kenya hataweza, akaue wa Kenya.
Ndio mbinu ambayo alikuja kuiomba sasa, na hiyo tekniki Ruto akisema aenda aitumia Kenya atapotea ise, yaani hatafanikiwa. Wakenya sio sisi Watanzania waoga.
Yaani Wakenya sio kama sisi Watanzania ambao ni waoga, tunaogopa. Wale Wakenya wale vichwa vyao na wenyewe vimepinda. Wale sasa hivi kama ni mambo ya risasi, kuona watu wanapigwa risasi mbele yao wanauliwa, walishaona hivyo vitu vya kawaida. Kwa hiyo wao mtu akipigwa risasi wao wanasogea mbele. Yaani mtu mwenzao akipigwa risasi pembeni, wao ndo wanasogea mbele, wanakufuata polisi kwa fujo. Kwa hiyo wao mambo ya kusema eti ule uoga wa sisi ambao Watanganyika tulionao kwamba eti mtu unapigwa risasi unakimbia kwenda, wao wana huo ujinga. Na hicho kitu Ruto akisema apply Kenya 2027, 2027 kwenye uchaguzi atafeli vibaya
Alafu hicho unachokisema nimeona kidogo kidogo Tanganyika vijana wameanza kuto kuogopa risasi.
Umeona? Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kipo.
Hizi nchi mnazoziona, unaona Kenya walivyo hawaogopi sasa. Hata Tanzania unajua hata huku kwetu uoga na polisi umeshaisha. Kuogopa polisi uoga ulishaisha siku nyingi. Yaani sasa hivi mimi nashangaa hivi hao ndio Watanganyika ambao polisi alikuwa akipiga bomu wanakimbia, sasa hivi wanafuata.
Sasa hivi na kweli unajua Tanganyika sasa hivi tunaenda na pia sisi uoga unaisha taratibu. Uoga unaenda unaisha, uoga unaenda unaisha. Kwa hiyo maana yake kuna muda itafikia sasa na sisi tutakuwa na zile roho ngumu kama za Wakenya au za mataifa mengine kama nani, kama wapi kule kama ile taifa gani ile ambao wameandamana mwaka jana wakafanikiwa wale ambao lipo Asia, ile taifa linaitwaje ile?
Nepal.
Eh?
Wale Nepal. Nepal.
Nepali. Na huko sisi na hivyo hivyo ndo tunakoelekea. Unajua sasa hivi hao wanatuchukulia kama poa, wanaona kama vile tunatania, lakini sasa hivi unajua Watanzania wengi na wenyewe pia wameanza kuzinduka.
Kwani wao unafikiri hawajui? Yaani kwa mfano angalia Mo 29. Si walibeza, walijua ni wale Watanganyika ambao tutapiga mabomu watakimbilia majumbani.
Kabisa.
Si ndicho walichokuwa nakiwaza wao kwamba tutapiga mabomu, tukishapiga mabomu risasi, tukiamua sasa kutumia risasi, tutatumia risasi, tutaua 10 20, alafu watakimbia ndani. Alafu kitu ambacho hawajui, kwa mfano kama sasa hivi hii Sabasaba watu tunaenda kuandamana, maandamano waga hayanaga sura inayofanana, sababu kuna jamaa yangu ni polisi, nasikia wanatumia picha za zile za Mo 29 kutafuta ni wapi wazibe, ni wapi walianzia duniani kote. Maandamano hayajawahi kuwa na sura moja. Sura ya Mo 29 ni ya kwake. Ikija Sabasaba yatakuwa na sura ya peke yake, hawataamini. Hakuna maandamano huwa yanakuwa yanafanana, hayafananagi hata siku moja. Labda nchi miwazo unisaidie, kuna maandamano yanafananaga?
Hamna maandamano yanaweza kufanana, yani yale ambayo yalifanywa tarehe 29 na Sabasaba yatakuwa ni tofauti, au maandamano ambayo yatakuja kufanyika sasa hivi kwenye hili taifa ya kulikomboa taifa yatakuwa ni tofauti sana na yatazidi, yatakuwa ni tofauti sana na 29.
Yatazidi.
Kwa hiyo hao wasikae kwa kukariri. Watu unajua kila mnapofanya kitu mnaendelea kujifunza. Ina maana mkiendelea kujifunza, mkija kufanya kwa wakati mwingine mnafanya kwa ubora zaidi. Umeelewa? Kumbuka ile ilikuwa ni maandamano ya mara ya kwanza ya sisi huko. Kwa hiyo ina maana kuna vitu vingi tulijifunza. Mara ya pili tukifanya maandamano tutafanya kwa ubora mwingine zaidi. Sijui umeelewa eh?
Kuna live moja nilipanda, kuna mchangiaji simkumbuki ni nani alikuwa anachangia. Anasema tuandamane kwa kutoa location kwamba tunakusanyikia wapi. Mimi nawaambia kabisa wanaharakati, sio kwa CCM hii, yani wewe CCM hii uwaambie kwamba tunaenda kukusanyikia Ubungo, kwa watoe kama kuku
Waje waweke beria. Waweke beria.
waweke beria. Sisi hatuna sehemu ya kukutanikia, yaani wanatakiwa wajue sehemu ya kukutanikia sisi hatujui, tunatoka mtaani, tunatoka kwenye mitaa, mnaweka beria barabarani, mitaa inawaka. Hiyo mtakiwa mjue kwamba wekeni beria zenu mtaani, mitaa itawaka. Na nyinyi polisi, si mnajifanya nyinyi mabingwa wa beria, familia zenu muende nazo kazini. Yaani popote tutakapoona hii nyumba ni ya polisi, sijui ni afisa nani, itawaka. Yaani bebeni familia zenu muende nazo kazini. Siku hiyo mjuage kabisa kwamba familia ziko hatarini. Na nyinyi si mnajifanya watoto wa polisi, mtaandamana lazima. Baba ni polisi, lakini atakuta mtoto yuko barabarani Kwa sababu tutarusha moto kwenye nyumba zenu. Tutanie sisi, mnataka kutuona sisi wajinga sana eh? Sisi hatuna ujinga safari hii. Yaani safari hii ujinga ule wa mwaka 29 ambao kuna watu walikuwa wanaita ujinga, tuko serious, ujinga hatuna sasa hivi. Sasa hivi ni moto. Gia tuliokamata hatuachii na hatutakaa kimya. Nataka kutuona kama sisi wajinga. Mpuuzi mmoja anajitutumua anaenda bungeni anasema wapigwe bakora. Umpige nani bakora? Yaani niwaambie tu kabisa wanaharakati, nyinyi acheni kuwaogopa wa polisi. Raia hajawahi kuvunja sheria. Wewe huna sheria, haisemi kwamba mimi sisi wananchi tunataka kuandamana, twende polisi tukaambie tunaomba kibali cha kuandamana. Hiyo ni habari ya vyama vya siasa. Raia hajawahi kuvunja sheria kwa sababu katiba, ndio maana wanasema mamlaka yote ya nchi yako ndani ya wananchi. Au unaona viongozi wetu, sijui waziri mkuu, sijui rais, wako kwa mujibu wa katiba. Leo hii sisi wananchi tukisema kwa tunavyoona sisi hatuhitaji jeshi la polisi, jeshi la polisi linakufa kesho, kwa sababu sisi wananchi tumesema hatulihitaji. Katiba si ya kwetu, kwani yao? Wao wako kwa mujibu wa katiba. Katiba ndio inaongoza, lakini sisi hatuongozi na katiba. Sisi tuko juu ya katiba, kwa sababu katiba ni ya kwetu wananchi. Siwezi eti mimi wananchi nataka kuandamana, eti tunasema polisi tuandikie polisi barua ya nini? Hata mnaoandika barua mnapoteza muda ya nini? Tuandikaje barua kwa wakati mimi kodi yangu ninamlipa polisi. Polisi anavaa kiatu cha kwako, anavaa suruali ya kwako, koti la kwake, kofia ya kwako, kutoka kwa wananchi. Alafu wewe, mimi ndio bosi wao, wanatakiwa watambue mimi ndio bosi. Huyu rais alama aliyopo Ikulu pale anajiona yeye ndio yeye. Wewe mwananchi ndio bosi, hana ubosi wowote yeye pale alipo. Amekaa anatakiwa tusikilize sisi tunataka nini, sio ajisikilize yeye. Atusikilize sisi tunataka nini. Sasa hivi sisi tunadai katiba mpya ya Jaji Warioba, anatakiwa tusikilize sisi tunataka hiki, hiki hatutaki, hiki tunataka. Hapo ndio tutaenda sawa. Hizi biashara za kuwaua hizi, nawaambieni nyinyi, yatawatokea pwani. Na wapeni mfano, Libya Gaddafi aliuawa, lakini familia yake na Windo wanakufa mmoja mmoja. Nyinyi mnaojifanya nyinyi mnajua kuua nyinyi wakina Makonda, mtauawa nyinyi na vizazi vyenu vyote vitapotea. Itabakia historia tu kwamba kulikuwa na kizazi fulani, labda kama mmejizatiti kwamba nyinyi ni wa kupotea. Sasa hivi wananchi wanapotea, kuna muda mtapotea nyinyi wanasiasa. Aminini hilo. Mnatakiwa muwe mna akili, hamna akili timamu nyinyi. Nadhani nyinyi ni wenda wazimu nyinyi, mmetoka kuzimu nyinyi. Hivi serikali ni serikali kweli au mmetoka kuzimu nyinyi? Au mnakula sahani moja na shetani?
Tito, hivi unaongea kweli?
Hey, hello.
Naam, nakusikia.
Ulikuwa unaongea ma?
Unasikika?
Ah, so ulikuwa umemaliza?
Eh, nilikuwa naongea
Umemaliza?
Nilikuwa sisikiki, kwa hiyo nikaishia njiani.
Ah.
Nilikuwa naongelea kwamba hivi hawa ni tunavyoona.
Hebu Tito, hebu subiri kidogo, hebu subiri kidogo. Naona hata mimi mtandao huko na live huko inaganda. Hebu jamani, hebu naomba kila mtu atap tap tushirikiane.
Hii ni serikali. Inawezekana wametokea kwa shetani. Sisi tunasema tuna uongozi, kumbe wametokea kwa shetani. Inawezekana ni uzao wa shetani.
Tito, unasikika? Unanisikia?
Mimi nawasikia wote, nawasikia wote.
Naona naona Tito kama ni kama hatuelewi, hatusikilizani kwa sababu jamani, kama mnavyoona live imeanza kuganda huko. Naomba kila mtu atap tap hapa screen. Tushirikianeni basi kugonga gonga kioo cha simu hapo. Gonga kioo cha simu yako hapo. Asante God so good for gift. Thank you for the gift.
Asanteni kwa wale ambao mna tap tap screen, mnatuma tuma makopa na asanteni sana. Mungu awabariki kwa sababu hicho mnachokifanya ni kikubwa sana kwa ajili ya kulinda hizi live zetu za harakati. Kitu kizuri sana. Asanteni, asanteni sana ambao mnatuma gift, ambao mna tap tap. Tunaomba tu tap tap sana jamani. Tu tap tap live inaganda huko, ndio maana tunakuwa tusikiki.
Wakati naendelea kuzungumza, muendelee kutap post, anasisitiza usikae bure, unasikiza nondo bure.
Hata Tito.
Leo wanaharakati tunajitolea, tunaongea kuanzia asubuhi, tunaongea kwenye live mbalimbali. Nyinyi mnakuja mnasikiliza kama story. Acheni hizo habari, mtaptapu kwa nguvu sana. Kama una kigift unampa gift host. Virozirozi mpe gift host, tap tap kwa live ziendelee kwenda kusonga mbele. Jamani, nilichokuwa nakizungumza tuache hii Mo 29 watu waliuawa, lakini tuhakikishe hii Sabasaba tunafanya kitu. Sisi hatuko kwenye utani. Kuna watu wameingia kwenye harakati kwa ajili ya kupata umaarufu. Wengine hatujaja kupata umaarufu. Kumbuka kwamba ukiwa mwanaharakati kifo kiko nje nje, unajua kabisa utauawa. Sisi wengine tunatafutwa, tunajua kabisa wakitukamata tu tunauawa. Acheni hizo habari, tuko busy kutafuta haki ya nchi yetu. Utani hatuna. Kama wewe ni mwanaharakati tu, haupo na sisi, kaa pembeni, sisi tutasonga mbele. Hata mimi Tito nikiwasaliti, achana na mimi, songa mbele. Usikae kusema oh, alikuwa mwanaharakati. Achana na mimi, kaa songa mbele. Na hata ukiwa kwenye maandamano ukiona Tito ameuawa, kanyaga maiti yangu, songa mbele. Msijichanganye kwamba eti nimeona fulani ameuawa. Nani alikwambia kanyaga maiti yangu, songa mbele? Songa mbele, nchi ni bora kuliko Tito. Sikuuawa kizembe, nimeuawa barabarani. Wewe kanyaga, umekanyaga kichwa, umekanyaga nini? Songa mbele, usianze kusema hii tunaanza kuleta machozi. Nchi haikombolewi kirahisi nyinyi, hakuna wepesi kwenye kukomboa nchi. Hivi nyinyi mnafikiri ni rahisi rahisi tu? Kwa hii CCM hii hakuna urahisi. Kumbukeni urahisi haupo. Wewe angalieni hotuba za kipumbavu pumbavu zinazohutubiwa, mtu anakwambia wacharaza bakora. Hivi wewe unamwona na akili timamu yule? Chizi kabisa, takataka mbwa yule. Cheni hizo habari. Cheni kabisa hizo habari zako. Hatupo kwa ajili ya kupakana pakana mafuta, kuongelea ongelea upuzi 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 wa kupakana mafuta. Maba, hiyo. Mafuta hatuna. Aongee mwingine, mimi nimeshamaliza.
Asante, asante.
Huyu nataka nimjibu Dallas nikawa hajaondoka. Huyu bwana Tito tarehe 29 alikuwa na mama yako guest. Kuna amekuwa na comment. Tito alikuwa na mama yako guest tarehe 29. Inatosha kujua hilo. Alafu nenda ukamwambia mama yako amekufanyaje Tito. Tunaendelea. Tito ni mwanajeshi na mpambania taifa. Ndugu zanguni, hapo nimemjibu kuna mshenzi mmoja kwa na comment ujinga hapo chini hapo. Hii nchi Mama Samia sio ya mama yake, sio ya baba yake. Mama Samia amekuja kununua kiwanja cha mita 12 akajenga nyumba akaaminiwa na muungano, akasimama kama kiongozi kiateka. Kiateka ni mtu ambao anachukua nafasi ambao inatokana na majanga. Tukasema, wakasema Watanganyika, mimi sikuwemo. Kwa kuwa mtangulizi wako amefariki, shika kidogo, tukimaliza tutafanya uchaguzi wa haki na huru. Tu hatukutaki. Tumemaliza kumpiga chini, akaua watu. Amerudia tena kusema jana, amerudia kusema kwamba watu ambao wanampinga atawapiga, atawachapa risasi. Kwa hiyo wameshaona kwamba taifa hili haliongozwi na misingi ya sheria na kanuni. Maana yake hakuna kinachomzuia kuua.
Naomba uje unisaidie hapa Pite, maana kuna kitu kinaletea shida hapa.
Cheka nao, cheka nao, mute mic usije ukamwaga mchele
Cheka nao, mute mic.
Oh, samahani, oh, samahani.
mbele ya kuku wengi.
Sorry, sorry.
Maana tutakusikia shemeji.
Anaweza akamwaga mchele mbele ya kuku wengi wewe nani cheka nao.
Tukapata faida ambayo hatuitarajie.
Hatuta sasa bwana
Haya, endelea Ushindi.
akaona kwamba nchi hii kama alivyosema kwamba katiba ni kakijitabu, akakanyaga haki za Watanganyika wote, akasema mimi atakaonipinga nitamuua. Akamwomba mpaka Rais Ruto wasaidizane kuua watu wa East Africa, watu wa Kenya na Watanzania. Akaomba ridhaa kwamba walioko kwake wauliwe jana, kama hamjui tafsiri yake. Sisi bwana anaweza kusema vile, lakini yeye sio Mungu. Halafu anawaambia watu zaidi ya milioni 74 ambao wana akili timamu, wanaijua madudu yake yote na ujinga wake. Akitaka kujua kwamba tumekasirika, tarehe 7 mwezi wa 7 2026 alituua tukiwa akiwa anatukuta kwenye majumbani kwetu, tuko barabarani, ametufungia ndani. Sasa kama Lissu anavyosema, sasa tumeshajua yule ni muuaji, ni mwaga damu za watu, anajikweza, anatafuta uhalali kwa watu haramu. Wale wote aliowaita wote mataifa yao waliotoka ni watu haramu. Ndio maana atafuta kufanya nini? Kujihalalisha kwamba yeye ni rais. Huyu si Mama Samia, sio rais, na hatujamchagua, na tunamdai roho za watu, tunamdai roho za watu, tunamdai rasilimali za Tanganyika, tunamdai uwajibikaji kwenye taifa letu na utu ambao amekanyaga na kutokubaliana na sheria na taratibu zilizokuwepo, endapo tunaweza kubali ni mbovu, yeye amezidi kuzikanyaga na ukandamizaji wa kiwango cha juu. Sasa akaya nalijua Watanganyika anayoyafanya hayatoshi kutunyamazisha, hayatoshi kutunyamazisha, isipokuwa anachochea moto ambao utakuja kuzimika na kichwa chake. Watu wote ambao wanamuunga mkono na wapo kipaumbele, wanaokula taarifa, wanaolibagaza, tunawajua. Wako wakina Makonda, labda tuwataje, wakina Mafwele waliochukua bunduki, wakina Muliro waliochukua bunduki, wakina Chalamila, wakina Kikwete, wakina Rostam Aziz, au wote wakina udada aliyoteuliwa juzi ni mwizi vile vile, na Wapemba wenzake wote waliokaa kwenye kabineti yake tunawajua. Hawa ndio wezi, ndio wauaji walioua Watanganyika kwa madaha na kujisifu kama tutawaua. Sawa, wametuua lakini hatujaisha. Hawa wachache waliobaki hatutokubali, na watakuja kulitapika hili taifa, na watakuja kuulizwa kwa mateso makali. Hatutokubali. Tuko wengi kuliko bunduki zilizokuwa nazo, tuko wengi kuliko idadi waliokuwa nayo, tuko wengi kuliko fikira zao, kwa sababu hawana fikira za kufikiria namna ya kusimamia watu. Sisi tunajua kila kichochoro wanachokipita. Sisi hatuwatafuti kama wanazotafuta wao. Sisi tunashinda nao, wanakolala tunapajua, wanalala kwenye magari, kwenye vituo vya mwendo kasi tunawaona, tunapita nao usiku, tunawaona wakiwa wamelala, wanasinzia, tunawaona, tunawajua wanakotokea huku mitaani wanakoishi, tunawajua. Tarehe 7 mwezi wa 7 2026 tutaanza majumbani kwao, tutawakuta huko huko kwenye vituo vya mwendo kasi walikolala. Hii nchi haitokalika mpaka anayewatuma atuambie ni nini Mtanganyika na makusudi yake, au akina Chande tutawafuata mpaka wanakoishi, mpaka watuambie kwa nini wanaruhusu Watanganyika wafe na wanahalalisha kwamba Watanganyika hawajafa. Tuko hivyo, Tutasimamia hilo. Tunajua tumeshajitoa mhanga, tunatafutwa, lakini Tanganyika wa Tanganyika itabaki milele na milele. Wewe umechaguliwa kuongoza watu miaka 5, unaingia mkataba wa miaka 100. We baba yako au Abduli atamaliza miaka 100, wewe utamaliza miaka 100, miaka 60 tu mikonyo kama ngozi za mkundu imeshamlegea. Sasa subiri, tumekubali kuvaa ushujaa, tumekubali kuvaa ngozi ngumu ya kupambana na huyu mtu usiku na mchana mpaka tujue haki yetu, na tutaipata. Tuungane, tusiwe mamluki, twende hii safari, tutatoboa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutatoboa. Askari polisi asikutishe. Askari polisi ni fala tu kama fala wengine, ni watu ambao hawana akili, ni watu ambao hata mafunzo hawana, ni watu ambao tukisema tuwavamie dakika 2 hakuna kituo cha polisi. Ni mamburura, ni mamburura. Kwa hiyo hao wataponzwa na anayewatuma, na tutawafanyia kitu kibaya mpaka amwambie anayewatuma kwamba hii kazi ni ngumu, hatuwezi kuifanya tena na tutaiacha. Nawaambia, narudia tena, tutakachowafanya polisi, watarudisha majibu kwa mama yao na watuma kila siku. Wanakolala tunapajua, narudia, barabarani, wanakoishi tunapajua, mtaani, wanakoshinda tunakujua. Tutafanya kitu ambacho watarudisha ripoti kwa hiyo malaya na watuma. Asante.
Ya, asante Ushindi, asante Ushindi kwa pointi zako. Hebu ngoja nimkaribishe Bako. Bako, karibu, karibu kaka.
Yeah, mambo vipi wazima lakini?
Wazima kabisa.
Okay. Nimemsikiliza Ushindi alikuwa anaelezea. Unanisikia vizuri hapo?
Unasikika vizuri kabisa. Karibu, karibu, walete, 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 walete.
Okay, iko hivi, sikilizeni wana wa Tanzania, Watanganyika. Sikilizeni, iko hivi. Mpaka hivi sasa ambavyo tunavyoongea hapa, Watanzania, Watanganyika, hii game tumeshinda. Hebu piga vinanda, hii game tumeshinda. Alafu nitakueleza kwa nini. Yaani nakwambia hivi game tumeshinda kwa sababu gani? Yaani nakwambia hii game tumeshinda kwa sababu gani? Yaani huyu mtu yani anaona kama serikali ya Kenya ni kama serikali ya Tanzania. Yaani vitu alivyokuwa anamwambia Ruto ile jana. Kwanza Ruto mwenyewe akawa anamsikiliza, huyu anaongea vitu gani huyu? Huyu anaongea vitu gani? Serikali ya Kenya na serikali ya Tanzania tofauti. Katiba ni tofauti. Ruto hawezi kufanya vile vitu ambavyo alivyofanya Samia. Ruto hawezi kufanya vitu. Yaani kwa hivi, Ruto hawezi kufanya vitu kama alivyofanya Samia. Hana ubavu huo Ruto. Hana ubavu huo. Kwa hiyo yani jana jinsi alivyokuwa anaongea kama wale wanaharakati, yani wanakimbilia Kenya, Ruto awakamate awarudishe Tanzania ili waje kunini kuadhibiwa huku. Kitu hicho hakiwezekani. Ruto hawezi, hana mamlaka hayo. Ruto hana uwezo huo kwa sababu ya katiba yao. Ndio maana anasemaje hii game tumeshinda kwa sababu gani? Huyu mama huyu bibi analopoka sasa hivi. Hivi ni vitisho. Hivi ni vitisho, hii game tumeshinda wa Tanzania. Hivi ni vitisho. Yaani kuna kwamba pengine bado anaendelea kutaka kufanya kama ile Moi 29 ili watu wasitoke. Jamani wa Tanzania, tujitokeze kwa wingi tarehe 7 mwezi wa 7. Hii game tunashinda. Hii game tunaenda kushinda mapema tu. Tukijitokeza kwa wingi hii game tutashinda mapema. Haraka iwezekanavyo hii game tunashinda wa Tanzania. Kwa sababu sasa hivi analeta vitisho. Yaani hivi vitu ambavyo anavyoleta yeye ni vitisho ili kuwatisha Watanzania, kuwatisha Watanganyika. Watanzania tusitishike na hivi vitu. Hii game tunaenda kushinda.
Hii game tunaenda kushinda jamani. Mimi ndo namwambieni tujitokeze kwa wingi barabarani tarehe 7 mwezi wa 7. Muhimu namba, mchawi namba. Mchawi namba. Huyu mama hawezi kusimamisha watu na SMG na mabunduki yao barabarani wawapige wa Tanzania. Hakuna. Mimi ndo nawaambia. Mimi ndo nawaambia hawezi kusimamisha tena mabunduki hao askari barabarani kama ile Moshi 29. Hawezi. Hawezi kwa sababu bado ile kesi yake ni mbichi. Ndio maana anakuja sasa hivi na vitisho. Oh, si namna gani? Si jamani, wa Tanzania, sikilizeni wa Tanzania, hii game tumeshinda. Kuanzia sasa hivi yani vipeperushi viwe vingi ili tukutane barabarani. Tukutane wa barabarani tuwe wengi. Hii game tumeshinda wa Tanzania. Yaani wamebaki porojo, yani wamebaki na vitisho vitisho, yani yaani wanataka kuwatisha Watanzania yani wasitoke. Jamani, hii game tukiikosa, hii game tukiikosa tarehe 7 mwezi wa 7, hii miaka 5 itakuwa migumu sana. Hii miaka 5, miaka 5 itakuwa migumu. Tujitokeze tarehe 7 mwezi wa 7 kwa wingi barabarani. Na usitoke kinyonge. Usitoke kinyonge. Yaani ukitoka barabarani, yaani unaamua kabisa leo tarehe 7 nataka kutoka barabarani, usitoke kinyonge. Usitoke kinyonge. Ile neno kinyonge lipigie mstari. Ili neno kinyonge, usitoke kinyonge, kinyonge lipigie mstari ndugu yangu. Nalitaja tena, usitoke kinyonge. Hii game tunaenda kushinda mapema. Hii game tunaenda kushinda mapema kwa sababu wao wenyewe wanajua kabisa hawa jamaa mbona wako hivi? Mbona yani unajua hivi vitisho, yani vitisho ambavyo vinakuja sasa hivi, kuanzia sasa hivi kila mtu anakuwa yuko katika social media anakuwa anasikiliza. Hawa watu wako katika social media wanasikiliza, wanajua kabisa hawa jamaa wamejipanga kweli wataingia. Ndio maana wanakuja na vitisho. Ndio maana wanakuja na vitisho wa Tanzania. Twendeni tukaichukue nchi. Twendeni tukaidai Tanganyika. Twendeni tukaikomboe Tanganyika. Hii game tunashinda mapema. Mimi ndo nawaambia hii game tunashinda mapema. Tukitoka kwa wingi, hii game tunashinda mapema. Kweupe. Huyu mama, huyu si nini, si nimwiteje? Hawezi kuamrisha tena majeshi yaende tena barabarani ya kuua wa Tanzania. Amini hivyo, hawezi. Hivi ni vitisho kwa sababu kesi yake ni mbichi. Kesi yake ni mbichi huyu. Atatokea wapi? Huyu atatokea wapi? Kwa sababu hii kesi jinsi ilivyo kwa hadi ya sasa hivi watu wote wanamwangalia, nchi zote zote za Ulaya zinamwangalia huyu bibi. Ile mwaka 29, ile matukio yaliyofanyika ile mwaka 29, wanaiangalia hii Tanzania. Tarehe 7 mwezi wa 7 hawezi kuleta askari barabarani waje kutupiga risasi hawa. Hawezi kuleta askari barabarani. First time nilishaongea mara ya kwanza, nafikiri kama wiki, kama siku 5 siku 4 zilizopita. Jamani, iko hivi. Tukitoka barabarani umekuta road block, yani wamekuzuia kwa sababu wao jamaa ndio wanataka, pengine wanaweza katuzuia. Ukikuta road block, yani ukiona ile road block imekuzuia, yani piga taharuki hapo hapo. Piga taharuki hapo hapo. Ukipiga, yani ukitoka tu barabarani, ukikuta road block barabarani, piga taharuki. Yesu usizubae. Kwa sababu hao jamaa ndio hawataki tena tuandamane kwa amani. Lakini kama wametufungulia fresh, barabara iko nyeupe, tunaenda na bendera zetu, tunaenda na nini? Na mabango yetu. Tunaingia barabarani, nchi tunaichukua Tanzania, mnaogopa nini? Hawa jamaa wanatutisha tu. Umeona hawa jamaa wanatutisha. Hawa jamaa wanatutisha.
Asante, asante, asante Bako, asante Bako. Jamani, muda huo tukiwa tunakaribisha kumkaribisha mwingine, kama upo chini na ungependa kuchangia chochote, we ni kamanda wa kweli, unaweza ukatuma request ukapandisha.
Oi. Oi, Nchi imeoza.
Naam, naam Bako. Karibu, karibu, endelea.
Nchi imeoza.
Endelea, endelea mko.
Watanzania sikilizeni, miaka 5 Miaka 5 ile tarehe 7 tusipotoka, hii miaka 5 inakuwa ya mateso, kwa sababu hawa jamaa bado wanaendelea kuzitapanya mali za Tanzania, bado wanaendelea kutuibia. Haya ma CCM bado wanaendelea kutuibia. Hii nchi inataka ibaki mashimo, hii nchi inataka tubaki mashimo. Hao watu walipiga risasi watu ili wawe pale waendelee kuiba hii nchi, waendelee kuiba mali akili zetu.
Habari,
Jamani, sikilizeni,
habari zenu.
Conflict, subiri kwanza. Baku akimaliza utaongea. Kuna cheka nao hapa ataongea, alafu na wewe utafuata. Kwa hiyo mute mic yako, usubiri subirie kwanza.
Tuwasikie kwanza, tuwasikie kwanza, tuwasikie kwanza watu, tuwasikilize kwanza.
sikilizeni wa Tanzania, sikilizeni wa Tanzania.
Asante. Ushindi, mi na nchi imeoza. Napenda kujua kwanza kwenye hii live yako naweza kuongea mimi ninavyojisikia.
Yani unavyojisikia kama vipi yani? Kama nini labda?
Wewe ni nani kwanza?
Yaani mi naweza kuongea, mimi ni Mtanzania, naweza kuongea kama Mtanzania mimi ninavyojisikia.
Ongea kama Mtanzania.
Mtanzania wa aina gani? Mpambania haki au mpande wa Samia? Maana kuna Watanzania, Watanganyika kwa aina mbili. Kuna Watanzania upande wa Mama Samia, kuna Watanganyika upande wa wapigania haki ambao hawapendi kuuliwa watu.
Nimeuliza swali la kuweza kujua kama naweza kupata kuzungumza, kufanya mazungumzo na nyie. Nchi imeoza, nauliza tena, naweza live yako ina support mtu au mtu anaweza aka express anavyofeel yeye kulingana na majambo anayosikia na nini, akachangia mada.
Huwa sisi tuna
Okay, ngoja niliweke sawa hili.
Sina upande wowote.
Ngoja niliweke sawa. Ngoja niliweke sawa hili.
Sana, mbona dada atoe aende kwenye pointi? Mbona dada uende kwenye pointi? Unataka kuzungumza kitu gani?
ni mtu ambao
Oh, okay, asante.
tunataka mtu mwenye mlengo wa kupambania haki, kupambania haki tu basi, ndio maoni ambayo tunataka tusikilize. Samia kaua watu, tunataka hatumtaki.
Basi naomba mnisikilize. Basi naomba mnisikilize kwa utaratibu. Mtakapokosea mtaniuliza. Msiniingilie, nisikilize kwa umakini sana. Nchi Ushindi na Bako. Kabla sijaanza, nataka niwaulize swali moja la kawaida. Nyie ni Watanganyika, ni Watanzania?
Tanganyika.
Mimi ni Mtanganyika, tuendelee. Fungua maiki.
Huyu mbona kaja kutuharibia? Ni akata akatua nini kaja kutuka nini kaja kutukatisha, inakuwaje huyu mtu yani anapanda hapa afu tunamwacha tu anaongea vitu vya kijinga.
Bako endelea. Si tulijua labda ni mtu ambaye anajielewa. Hebu endelea.
Wajifaa wasomi, kumbe wametuharibia nchi yetu, wajinga hawa.
Tuendelee, tuendelee.
Yaani unajua kaniharibia kabisa mshikaji wangu yani. Da,
Ah, chana naye, chana naye. Naona alikuwa anatutoa kwenye focus.
anaongea nini?
Hebu tuendelee, tuendelee.
Yaani alikuwa kashajitoa katika mood yani. Si alikuwa anaongea kitu gani huyu yani? Da, hebu kuna mtu hebu nini aendelee. Yaani kanipoteza kabisa yani. Kwa sababu nilikuwa makini kumsikiliza anataka kuongea kitu gani, lakini kitu ambacho amejielezea hapa ni kama unaonekana ni wale wale tu yani.
Achana naye. Na,
Okay, I'm sorry.
nani cheka nao, cheka nao.
I'm sorry kaka Bako.
Cheka nao.
Kaka Bako.
Tanzania una taarifa?
Nakusikia, nakusikia, nakusikia. Nakusikia. Hebu mfuatilizieni kwenye profile yake huyu mtu.
Okay, kaka Bako, samahani, Mr. Nchi imeoza, I'm sorry. Nimeinterfere kwa wale ambao walikuwa wakiendelea kuzungumza, samahanini. Niko siko sawa hapa, siko eneo salama, lakini pia mtandao wangu uko chini sana, kwa hiyo siwezi kuongea kwa muda mrefu na nitaongea kidogo then nitashuka. Kuna kitu nimekiweka hapa kwenye comment. Jamani, kuna ugeni ambao ulikuwepo kwenye nchi yetu. Rais wa Kenya alikuwepo, alikuwa na ziara ya siku 2 tangu jana, alikuwepo yuko hapa na leo pia alikuwa yuko hapa na ameondoka.
Baada ya kumaliza ziara yake, na amekuwa yupo katika mazungumzo na Rais Samia. Of course ni kwamba kitu cha kushangaza ambacho wengi wetu hapa kama mmejaribu kufuatilia mtaona ya kwamba ni namna gani ambavyo mambo yamekwenda ndivyo sivyo. Kuna mradi wa Tanga ule wa bomba la mafuta kutoka Hoima Uganda kupitia Tanga Tanzania kule Chongoleani. Jamani, mambo ya kusikitisha na ya kushangaza sana haijawahi kutokea tangu haijawahi kutokea, yani nchi yoyote haijawahi kutokea kwa na kitu kama hiki. Yani kiongozi mkuu wa nchi hajui chochote kuhusiana na mkoa fulani, mradi fulani, haelewi. Yaani nimecheka sana, nilikuwa nafuatilia hii taarifa kupitia BBC. Jamani, yani hajui chochote kinachoendelea kwenye nchi yake kuhusiana na mradi wa mafuta, hajui. Yani kama vile alikuwa na sasa, hebu niambie mtu kama huyu ni namna gani atadhibiti mianya ya rushwa na ubadhilifu wa fedha zinazotoroshwa? Hebu mnaweza mkaniambia ni namna gani atadhibiti? Kwa sababu mpaka sasa hivi mpaka imekuwa ni kama vile kuna sintofahamu iliyopo baina yake yeye na mifumo. Bomba la mafuta Hoima kutoka Uganda Hoima mpaka Tanzania huko Tanga Chongoleani, hana chochote anachokijua kwenye kichwa chake, haelewi. Alafu cha ajabu ni kwamba rais wa Kenya ana la mafuta chochote. Naomba tafadhali zima mic yako Mr. Chande. Mr. Chande mkuu, tafadhali zima mic yako. Mr. Chande mkuu, may you mute your mic? Okay, thank you. Jamani, mnaweza mkagundua kwamba ni namna gani ambavyo mambo yanaenda ndivyo sivyo. Rais ambaye sio wa nchi hii anajua miradi yote iliyoko ndani ya nchi, halafu wa ndani haelewi chochote kinachoendelea kuhusiana na miradi ya nchi, hajui. Amekuja kama vile ana introduce kwamba bwana, kuna mradi wa bomba la mafuta liko Tanga kwenye mkoa wa Tanga ndani ya nchi yako unaendelea huo mradi, halafu rais hajui chochote. Unaweza kugundua namna gani ambavyo yani kiongozi yani ni maji, yani kichwani kuna maji maji, yani nothing nothing, maji, yani hajui chochote, hamna chochote, hamna kitu. Alafu kaisha kusema tudhibiti vijana ambao wanaitwa si jina gani, kila jina alikuwa analijua ni Gen Z.
Balaa kweli watu wangona.
Tuwadhibiti wasiongeongee, wasichongolee midomo sana, tuwadhibiti, tuwapige mikoma. Sasa wapige mikoma alafu wewe unaweza maka wapige mikoma ni kichwa maji, hujui chochote, yaani ni sifuri, hujui chochote kuhusiana na nchi yako. Unaweza ukaimagine jamani, tumefikia hatua ambayo ni mbovu, mbaya, mbovu, mbaya, mbovu, haijawahi kutokea. Jamani, naomba yangu yalikuwa ni hayo, naomba nishuke, siko eneo salama sana. Asante sana.
Jamani, nawakumbusheni wabunge wote, watu wote ambao mko hapa, nyie wote ni wabunge. Kwa hiyo nawakumbusheni tu tushirikianeni, kila mtu kutap tap screen hapo live na ganda ganda, ndio maana mnaona watu wakiwa huko juu wakiongea sometimes wanaganda wanaganda ganda hivi. Kwa hiyo tuendeleeni kushirikiana kutap tap, gonga gonga kioo cha simu yako hichi. Yaani kadri unavyokuwa unagonga gonga hapo ndo unakuwa unatoa ushirikiano ku tap tap, unaiweka live kuwa hai. Tuma makopakopa kwa wingi, gonga gonga. Na pia kama ingekuwa vyema, kama itakuwa vyema kwa ajili ya uzalendo na wapenda haki wote, hiyo nani ambayo inapita hapo chini unaweza ukatuma hiyo, inasaidia kuweka live kuwa hai. Hiyo hatimu hivyo vizawadi zawadi vigift hivyo unaweza ukatoa tu hivi. Unaweza ukatoa tu hapo tap tap screen to share live, tuendelee hivyo hivyo. Niwakumbusheni tu baada ya Cheka Nao kuongea nitakuja na taarifa kwa wale ambao walikuwa hawajasikia, wale ambao ni wageni waliofika muda si mrefu. Nitakuja na taarifa, nitatoa taarifa ya kuhusu chanzo itakuwa ni taarifa ya kuhusu chanzo cha marehemu James Temba.
Yule mjomba wake na Temba msanii. Kwa hiyo baada ya watu wote kuongea hapa, nitaanza kutoa ile taarifa kwa wale watu ambao ni wageni hawakuwepo na hawajasikia. Nitaanza kutoa ile taarifa ya chanzo cha kifo cha Temba yule aliyeokotwa akiwa amekatwa kichwa. Ili watu wengine ambao hawakuwepo na hawakusikia wasikie na wafahamu chanzo cha kifo cha James Temba. James Temba yule ambaye aliokotwa juzi kwenye mto Msimbazi akiwa amekatwa kichwa. Chanzo cha kifo chake kinasikitisha sana jamani, kinasikitisha sana. Kwa hiyo nadhani hata nyie mkisikia mtahuzunika sana. Kuna mambo mengi yanaendelea sana mambo mabaya na kikatili yanaendelea sana kwenye hili taifa. Kwa hiyo nitakuja na hiyo taarifa. Naomba nimkaribishe Cheka Nao. Karibu Cheka Nao.
Yuko sehemu salama, ameandika hapa chini. Mpe Chande.
Basi nani ambaye hajaongea? Hajaongea. Ushindi, hebu ongea kidogo alafu baadaye mimi nita
Chande hajaongea. Chande.
Chande. Chande mkuu. Chande karibu.
Cheo.
Chande mkuu karibu. Fungua mic yako. Chande mkuu.